Mimi naitwa Dunstan Dominic Kyobya. Niliteuliwa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2020 kuwa mkuu wa wilaya Mtwara. Kitaaluma ni mwanasheria, ni wakili. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali ambazo zinatumikia umma. Itoshe kusema kwamba ni safari ambayo ilikuwa ni nzuri, ambayo mwisho wa siku ikampendeza rais wetu kuniteua kuwa mkuu wa wilaya Mtwara. Na katika taaluma ya sheria mara nyingi ni kusikiliza watu, kuwawakilisha watu, kutetea serikali na kutatua kero mbalimbali ambazo zinawapata wananchi. Kwa hiyo kifupi, huyo ndo mkuu wa wilaya Mtwara. Ni kijana mdogo mwenye umri kama 40 hivi ambaye anatumikia wilaya Mtwara. Shule ya msingi nisoma Ubungo Primary School, Dar es Salaam. Baadaye nikasoma Kongo High School, then nikasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikasoma sheria kama digrii ya kwanza, shahada ya kwanza na shahada ya pili, zote nikasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia shule ya msingi kwenda sekondari kwenda mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam, yote amefanyika na kwa usimamizi wa mamangu mzazi ambaye namheshimu na mshukuru, ambaye kwa yeye kwa kusimamia na tunasherehekea siku ya wanawake duniani mwezi huu wa jana. Basi nichukue fursa hii kumshukuru mamangu mzazi kwa jinsi ambavyo amenilea na wadogo zangu mpaka kupata elimu na nafasi tulizonazo. Kama somo kuna changamoto nyingi wanafunzi wanapitia, lakini kuna mazuri pia yanatokea. Lakini sekondari unapata walimu ambao wanakutia moyo kwamba unaweza ukafanikiwa, na walimu wamenitia moyo na kweli nilifanya vizuri katika masomo yangu, ambao kwa kweli nimshukuru Kanali Kipingu ambaye alikuwa msimamizi wa shule ile kwa kutusimamia kwa ukali wake na kwa kutupa fursa ambayo anakuambia kijana unaweza na kujiamini. Na ukiangalia historia yangu vizuri utaona kwamba watu wengi wamepitia katika mikono yake. Kwa jambo zuri ambalo lilitokea ambalo ni muhimu ni kupewa fursa ya uongozi na fursa ya kielimu na kitaaluma na kushiriki matukio mbalimbali ambayo hayo yalinijenga kuwa kiongozi lakini kuwa mwanafunzi mzuri, ambao matokeo yake sasa yamekuja kudhihirika kwenye performance ya elimu yangu. Teza mzazi wangu nikiwa mdogo ni mojawapo ya kitu ambacho sitakisahau. Kwanza nilifurahi kuteuliwa kwa mkuu wa wilaya Mtwara. Nilikuwa na historia kidogo kuifahamu, kwa sababu nishafika mara kadhaa kutembea, lakini mtazamo wa wengi ambao wanakwambia unaenda Mtwara hawafahamu uzuri wa Mtwara. Kwangu ilikuwa nzuri kwa watu wengine ambao walikuwa wanakupa pongezi na kuambia sasa Mtwara kukoje? Mbona kama kujaendelea? Lakini wahakikishie na kuambia kwamba Mtwara kama mtu hajawahi kufika, akifika atakutoka. Kwa jinsi ambavyo mipango yake, maendeleo yake yalivyo, ambayo nitakuja kuyazungumzia kwa kina. Kwa hiyo taswira niliyokuwa nayo kwangu mimi haikuwa hasi, ilikuwa ni chanya. Na nawaambia wale wote ambao walikuwa na taswira hasi ya Mtwara waifute au waje watembelee Mtwara yetu. Na sisi tunachofanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza Mtwara yetu ili sasa watu ile taswira walionayo, na ndo theme ya kipindi chako cha maendeleo ya Kusini kiendelee kuhabarisha kwamba sasa Mtwara kuna nini ambako kunaweza kufanya watu wakavutika kuja kuwekeza Mtwara. Wilaya yangu ya Mtwara ina halmashauri tatu. Ni wilaya pekee katika mkoa mzima ambayo ina hizo halmashauri tatu. Na halmashauri ya mji wa Nanyamba, tuna halmashauri ya wilaya ya Mtwara au zamani inaitwa Mtwara vijijini, na tuna manispaa ya Mtwara Mikindani ambayo ndo manispaa pekee katika mkoa. Na vitu vingi ambavyo nitavizungumzia. Kwanza ambacho kimenivutia kwanza ni ukarimu na ushirikiano wa wananchi wa Mtwara. Nawashukuru sana kwa kunipokea vizuri. Kila kijiji, kila kitongoji, kila mtaa nilioenda, wananchi wako tayari kushirikiana na wakihusishwa wanafanya vizuri. Kwa mimi ni wapongeze wa Makonde, wa Makua, wa Mwera, Wayao, wana Mtwara wote kwa ujumla wake na makabila yote yaliyopo kusini, Watanzania wote wa Mtwara kwa kunipokea vizuri, kwa ukarimu. Sijapata changamoto na miezi 9 sasa hivi niko hapa Mtwara, lakini sijapungukiwa chochote.
Sijapata changamoto sana sana, ukarimu na kualikwa kwenda kutatua kero za wananchi katika maeneo yao mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru wanamtwara kwa ukarimu na pia nimevutiwa na utayari wa maendeleo katika kata mbalimbali ambazo nitakuja kuzitaja kwa ukali, kwa kirefu, lakini wako tayari kushirikishwa na kufanya kazi kubadilisha maisha yao ya hatua kwa hatua. Tuna fursa za kutosha. Kwanza tuanze na kilichotuzunguka, bahari. Bahari yetu ipo nzuri, ni bahari peke yake na kina kirefu. Kuna fursa ya uvuvi. Ukienda Msanga Mkuu kuna soko tumefungua juzi milioni 70. Ukija hapa feri kuna soko zuri. Ukienda kwenye mto Ruvuma ambao unatupakanisha sisi na Msumbiji kuna fursa. Ukija kwa uvuvi kama ni sehemu ya kwanza ya bahari ambayo tunakuwa ni fursa kubwa sana ambayo inaweza karisha. Lakini je, wana vifaa vya kutosha? Wanajituma vya kutosha? Hiyo ndio changamoto. Lakini fursa ambayo ipo kwa uvuvi ni ya kutosha. Utakuta mtu anakwambia samaki hawatoshi au hawapo wa kutosha, lakini wavuvi wanakwambia tukishirikishwa vizuri tunaweza tukaongeza kipato. Lakini cha pili, utalii. Hii inaitwa manispaa ya Mtwara Mikindani, moja wapo ya halmashauri zangu. Lakini wangapi wanaisemea? Ni fursa ipo kati, ukienda kule Mikindani kuna historia, mji wa Zanzibar na mji wa Mikindani vinafanana. Serikali imetengeneza mji wa Mikindani kisheria. Ukienda Msimbati kuna fursa za utalii wa kutosha. Huwezi kutaja duniani katika historia usitaje Msimbati. Kwenye Google unaangalia Msimbati iko wapi, kwamba iko Mtwara kweli. Kwa hiyo ni fursa mojawapo katika nyanja ya utalii. Lakini fursa nyingine ambayo tulizonazo ni katika miundombinu na usafirishaji. Miundombinu ambayo tunayo katika usafirishaji iko mingi, na nimshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo ameweza kuiangalia kusini kwa nyanja za miundombinu ambayo ni fursa kwa watu kuitumia. Sasa ni zipi hizo? Kwanza tumejengewa bandari ya Mtwara bilioni 157.8. Ni fursa ya usafirishaji. Kwa sisi wenye kilimo ambao tunazungumza kama fursa nyingine, ni mojawapo ya eneo ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya usafirishaji, wenye magari, wenye mizigo, wenye kupandisha, kuleta meli, wenye kuleta changamoto yoyote ile wanaweza wenye kuleta biashara zao wanaweza kuleta hapa kupitia bandari. Fursa nyingine ni usafirishaji kupitia uwanja wa ndege ambao umetumia bilioni 50.8. Fursa nyingine ni barabara kutoka hapa mpaka Mnivata kilomita 50, bilioni 89 zimetumika. Fursa nyingine ni ujenzi wa soko la Chuno, bilioni 5.3 zimetumika kwa ajili ya uwekezaji. Ni fursa kwa watu, mtu anaweza akaitumia katika kuendeleza biashara yake. Fursa nyingine, Mashujaa Park, Tili Park ambazo hazikuwepo katika utekelezaji wa mwanzo. Zote hizo ni fursa ambazo tunazitumia na tunazitaja. Kwa katika nyanja ya usafirishaji ni mojawapo ya fursa ambayo tunayo ambayo inaweza ikatusaidia sisi wanamtwara kuichangamkia. Lakini fursa nyingine iko kwenye kilimo. Kilimo sisi tunaima kilimo cha korosho, tuna zao la korosho. Unaona mfano hiyo hapo ni mojawapo ya mfuko wa korosho ambao unasafirisha zao. Hiyo ni package inapelekwa kule nje Warabuni. Kiwanda cha kutengeneza hiyo korosho inaitwa Micronix, kiko Mtwara, Export Trading Company. Lakini hiyo package iko Mtwara, mtu akwambia imetoka nchi gani? Kumbe Mtwara. Sasa korosho ni mojawapo ya fursa, lakini uzalishaji wetu ni wa kiwango cha chini. Tuna mashamba pori ambayo yako mengi ambayo wananchi sasa kupitia kampeni yetu ya Operation Ondoa Pori Ongeza Uzalishaji, tunataka kila mtu aweze kuitumia kuongeza wingi wa uzalishaji. Ubora tunao, lakini wingi wa uzalishaji. Tukiondoa hiyo kitu, maana yake ni kwamba ni fursa ambayo wananchi hawaitumii vizuri katika kuongeza uzalishaji. Lakini sio korosho peke yake, kuna mazao ya ufuta tunalima. Sio peke yake, ukienda bonde la pale Kilambo kuna sehemu ya uzalishaji wa kilimo cha mpunga. Ukienda Ziwa Chidya kuna sehemu za kulima. Ukienda kule Nanyamba kuna mashamba ya kutosha ya kufuta na korosho. Ukienda Ziwa Kitere kuna sehemu ya uvuvi wa samaki, kuna kilimo cha nyanya, vitunguu na sehemu zingine. Kwa fursa zipo. Lakini fursa nyingine iliyopo sisi ni viwanda. Nimetaja kiwanda cha Micronix, lakini kuna kiwanda cha cement. Hakuna kiwanda cha cement Tanzania na Afrika Mashariki kubwa kama cha Dangote. Kiko kwetu Mtwara. Kwa ni fursa ya kutumia fursa hizo za kufanya biashara, usafirishaji. Ukisajili kampuni yako ndogo kama ni kijana, ukaweka mkataba na Dangote, unasafirisha biashara ya cement, unauza, unapata pesa za kutosha. Kwa hiyo ni fursa ambazo zipo katika sehemu nyingine. Lakini fursa nyingine tuna gesi ambayo tunao sisi kutoka katika kusafirisha.
sehemu mbalimbali, na gesi hii imeanza kuingizwa majumbani. Je, tunatumia nafasi hiyo vipi kushirikiana na TPDC kutumia hiyo fursa ya kutosha? Kwa hiyo katika fursa tulizonazo ni nyingi mno ambazo zinatufanya sisi wanamtwara tuzichangamkie. Kwa hiyo niwaombe wanamtwara, licha ya changamoto na kero tulizonazo, serikali ya awamu ya tano na hii ilani ya Chama cha Mapinduzi imeleta miundombinu ya kutosha. Fursa nyingine ziko kwenye afya. Malalamiko ya biashara huwa yapo siku zote, lakini mara nyingi ni ushirikishwaji. Wavuvi wana chama chao, hapa tuna wavuvi zaidi ya 600,000, wana chama chao na wavuvi zaidi ya 900, na tunapata wasaa kuongea na viongozi wao na kujua changamoto zao, na kila changamoto inatatuliwa hatua kwa hatua. Na tuna wizara maalum ambayo inahusiana na uvuvi, na wako tayari kushirikiana na wavuvi na wameshakaa nao na tunaendelea kukaa nao kwamba kila changamoto ambayo wanaitatua inatatuliwa. Sasa hivi ukienda feri utaona wanaendelea na uvuvi, na kila changamoto ambayo iko nazo kuhusu tozo, kuhusu aina ya uvuvi na muda wa kuvua, kuhusu bei ya baadhi ya vitu, zote zinatatuliwa katika ngazi zote za halmashauri zangu zote tatu, lakini kupitia maafisa uvuvi na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao wanasimamia vizuri kabisa.
Kwa hiyo